Leo tumekutana na dada yetu, ni msanii anaitwa Sofia Secret, anatoka Uholanzi na yupo Tanzania. I think ni kwa ajili ya media tour na kutangaza baadhi ya kazi zake za kimuziki, si ndio?
Kabisa.
Bwana, karibu sana Tanzania.
Asante sana, nimekaribia and yeah, mapokezi mazuri tu.
Okay. Tanzania eh?
Yes.
Wewe ni mzaliwa wa Tanzania, si ndio?
Yeah, mi msanii wa Tanzania.
Mzaliwa wa Tanzania.
Yes, mzaliwa.
Na hana safari ya kwenda labda kuishi Uholanzi ilikuwaje, na umeanza ukiwa mdogo au umezaliwa kule na vitu kama?
Nimezaliwa huku and my parents wali decide kwamba it's time to go. Kwa hivyo sisi tulikuwa watu wadogo, kwa hiyo tumefuatisha wazazi. Kwa hiyo tumekuwa huko, tumesoma huko na yeah, mpaka sasa hivi nafanya kazi na hii napigania my new business, music.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Imekuwaje Kiswahili kinapanda vizuri tu hivi?
Because my parents wali decide tuongee Kiswahili muda wote ili tusahau, kwa sababu wadogo zangu wawili wamezaliwa kule na tulipenda wakijua kilugha. Kwa hiyo tume keep speaking Swahili mpaka sasa bado kwangu kinapanda.
Okay. Sawa.
Yes.
Mtu anaweza akajiuliza, Sofia tunafahamu wengi pia Tanzania Sofia, lakini neno secret kuna nini ambacho kimejificha hapo?
Well, it's a big secret. Nikiwaambia itakuwa so secret.
Okay. Ah, ni siri.
Ni siri, yeah.
Okay.
Kwa hiyo nikisema hapo nitakuwa nimejiharibia, right?
Okay, ni umepewa na wazazi hivyo umejipachika kwa ajili ya tasnia?
Yaani ilikuwaga, I think ni kama miaka 10 plus iliyopitaga. Nilikuwa tunaangalia Victoria's Secret.
Okay.
Oh, okay.
Nikasema I need a new nickname.
Yeah.
Kanasikia Sofia Secret is nice. Okay, hivyo.
Okay. Labda Uholanzi kuna watu ndio wanaishi kule pia. Wewe umekuwa mkazi wa Uholanzi sasa, and I think mpaka utambulisho wako unasoma unatoka Uholanzi. Mtu anaweza akajiuliza kwa nini wewe uje utambulishe mziki wako Tanzania na labda utakuwa umeimba Kiswahili. Watu wa kule hawataki kujua mziki wako?
I mean, eventually wataujua tu, wataujua. Ila mimi, I don't know, the older I get, napenda vile kuishi Tanzania and just to be all my business to be here. Africa is the future.
Okay.
So ndio maana nimependa muziki wangu uanzie hapa na kule watausikia tu. Ukisha hit Africa, you hit yani duniani nzima.
Okay. Okay.
Okay.
Kwa unaimba kwa Kiswahili.
Yes, Kiswahili Nation.
Na okay.
So
Umeanza mziki muda au ndio mwimbo wako wa kwanza labda ndio umetoa sasa hivi?
no, nimeanza toka 2019, nimetoa nyimbo yangu ya kwanza na mpaka sasa hivyo. Yeah, ila tu kipindi cha corona tulistop kidogo kwa sababu mambo yalikuwa mengi.
Okay.
Kwa sasa hivi tumerudi rasmi.
Okay, nini kinakuvutia kutoka Tanzania?
I mean, it's my hometown. Kila kitu kinanivutia, the vibes, watu, chakula. It's just everything.
Just everything, right?
Yeah.
Okay, mziki wa Tanzania Bongo Flava, Sweden, I mean Uholanzi ukoje? Unasikilizwa na labda watu yani wanafuatiliwa maybe ndo wanakuvutia na nini?
Obviously kule muziki wetu unafika tu vizuri, lakini it's more the countries next to it. Kwa hiyo Germany inafika, Belgium unafika, maybe some parts Ufaransa, Uturuki because tuna Waturuki wengi. Yeah, na Morocco some music. Yeah, wanaimba Kidachi na Kimorocco ambao wengine wameenda di worldwide.
Okay.
Yeah, kwa unaenda.
Kwa Tanzania nani anasikika zaidi kule Uholanzi?
Watu gani unaosikika?
From Tanzania artist.
Artists, Diamond Platinumz, Alikiba, Harmonize, hao ndo nimewasikia sana kwenye radio. Yeah.
No.
Oh, redio.
Yeah, radio kabisa. We have a radio, even Rayvanny, yeah.
Yeah, okay.
Kuna radio inaitwa Phoenix, ndo inapiga sana nyimbo za urban za nje hivyo. Ndo wanapigaga sana nyimbo zao.
So sana za Afrika labda.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Tell us nini umetuletea Tanzania?
Si mimi nimejileta jamani.
Okay.
Nilete nini tena zaidi yangu?
Kuhusu mziki wako sasa.
Nyimbo yangu of course nimewaletea Nalala. Na soon natoa video ni ambayo ni dance video, lakini naamini yani itawashtusha watu wengi sana.
Itakuwa na vitu vingi.
Bonge la ka video.
Okay.
Yeah.
Huu wimbo umefanyia wapi? Umefanya na producer kutoka Tanzania au ni Uholanzi wewe umeuleta tu Tanzania kutambulisha?
No, yani all my records na rekodi huku. Nimerekodi Nairobi Vibes. Nyimbo imeandikwa na Onja because mimi na kuandika Kiswahili bado tunajifunza.
Nani kakuandikia?
So Onja pia ni mwimbaji, yeye ndo anaandika nyimbo zangu nyingi pamoja na Mi Brown pia anasaidia hapa na pale.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Tumekuwa tukijiuliza sana kwa nini wanaofanya muziki nje ya Tanzania wenye asili ya Tanzania wanadhani kuna ulazima wa kurudi nyumbani kuzungumza na mashabiki. Which umesema hii ni your new business.
Yeah.
Ni nini ulikiona kwenye muziki ukaona I have to invest in the music?
I think mimi mwenyewe pia napenda vile kukaa to do like watu wanatengeneza my hair, my nails, like ile tu ustaa mimi mwenyewe naupenda na ku perform on stage, kuambia watu nyimbo zako ambazo umezifanyia kazi kwenye studio. It's yani the whole thing, the vibe of it, napenda sana. Yeah.
Usha kuperform huko Uholanzi?
Yes. No, actually, yeah, nimefanya one show moja na nyingine nimefanya Germany, ilikuwa show ya Alikiba, nilikuwa nafungua na nimefanya show mbili Wasafi Festival, Dodoma na Moshi.
Oh, okay. Hiyo Alikiba ya huko uliunganishwa na nani? Uliwasiliana naye ilikuwaje?
I had a friend, still have a friend, I mean, and hivyo alikuwa ndo kwanza nilikuwa nimetoa nyimbo mwezi mmoja and she was like, "I know some people, they're gonna bring Alikiba, I'm gonna talk to them." Akaongea nao, akasema, "Yeah, she sounds very good, mwambie aje atafungua."
Alikusikiliza lakini.
Yeah, no, Alikiba mwenyewe tuliokutana kwenye sound check.
Oh.
But I was so afraid to kwenda kuongea naye. I was like, "Oh my God, no, sisemi kitu." Yeah.
Okay. Akawaje sasa baada ya hapo?
Ah, haikutokea kitu zaidi tu yeye nimefanya sound check yangu, akaja akafanya yake, nikaja kufungua na akaperform, afu huyo akaondoka.
Why mkuzungumza mambo ya muziki na wakati wote ni wasanii?
Ah, ndo kwanza nimetoa nyimbo yangu mwezi huu mmoja, sijui chochote mi, yani ndo kwanza najionea mambo yanaenda haraka, sielewi. So I was very afraid and nervous hivyo, yeah.
Yeah. Okay, na hiyo Wasafi Festival ilikuwaje?
Wasafi pia ni I think tu ni kujuana na mama DJ vile wanajua unataka kwenda wapi, nikawaomba like, "I really would like to perform." Kaambia, "Okay, we have a space. Now you sound very good. Sawa, njoo," hivyo.
Ilikuwa wapi? Mwaka gani?
Mwaka 2019, the same year nimetoa nyimbo yangu ya kwanza.
Oh, hapo Dar es Salaam.
Yes, no, so Dar es Salaam. Moshi na Dodoma. Nimefanya kwanza Dodoma alafu Moshi.
Ah, okay. Sawa. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Aliuliza swali huu kuhusu watu ambao wanafanya muziki wanaishi nje na ni wa Tanzania. Sometimes si tunasikia kuna changamoto ambazo mnakutana nazo. Huenda labda zingine za ubaguzi, kupewa support kwenye media na nini, kwa sababu najua ya rangi na nini. Sasa tuambie wewe, kwa sababu umeishi Uholanzi, si ndio? Labda utakuwa na evidence, ushahidi wa namna mnavyopata changamoto mnavyofanya muziki mkiwa nje ya Tanzania na nyinyi ni wa Tanzania.
Well, yani hapo siwezi nikatoa jibu hivyo kwa sababu I really nimefanya mpaka sasa promotion nyingi huku kule, yani nimetuma tu kwenye email. I didn't really go to their places kusema nimejaribu na wakanifanyia ubaguzi, no. Takuwa nasema uongo.
But zipo hizo.
I heard zipo, of course, yani ubaguzi upo kila sehemu, ila yeah, mimi bado sijaupatia vile yani mbele yangu kufanyiwa ubaguzi kwenye tasnia ya mziki. Yeah.
So unataka kutuambia baada ya kumaliza media tour Tanzania, huenda ukaanza kufanya media tour Uholanzi pia?
Not yet because I feel like my focus yani ni huku, nimeweka focus kwanza Tanzania. I want to put my focus on one place sababu hapo ndo unapoweza kwenda haraka kuliko sema leo hapa kesho hapa. Hizo nguvu nataka nizitumie kwa nchi moja kwanza.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii tunasikiaga baadhi yao wanalalamika kuhusu kutopata nafasi kwa hasa kwenye majukwaa makubwa, mfano Wasafi Festival. Yaani wewe ni mtu umetoka mbali sana, umekuja Wasafi Festival na umepata nafasi, which seems to be not easy but it seems to be easy on your side. Tell us, yaani ilikuwaje rahisi wewe ukapanda jukwaa ambalo msanii mkubwa, wasanii wakubwa wanatarajia kupanda hapo kuzungumza na mashabiki wao, na wewe ukaja kutoka huko ukapata nafasi wakati kuna watu wako hapa wanazikosa?
I think pia kila mtu na bahati yake and the way you are with people.
Sure.
I feel like my whole life I'm a very charming person. So nakwaga, it's not like it's easy, but naonaga kwangu mimi bado mambo yananiendeaga easy kama, I don't know, I think 'cause my character nilivyo. Ni mtu mcheshi, naweza kukaa na watu na iko kinanisaidia mimi.
Okay.
So unakuta kama hivyo nilikutana na ma DJ tu naongea nao vizuri, nikawaambia hiki na hiki, okay, wakanifanyia mpango nikapata nafasi.
Okay.
Yeah.
Wasanii gani wa kike unatamani kufanya nao kazi?
Zuchu and Nandy.
Wow, wawili tu.
Yes, I love them. Ah, no, of course kuna more, lakini nabidi nianze kwa moja, right?
Okay, wasanii gani wa kike unawafahamu kutoka Tanzania ukiacha Zuchu na Nandy?
Kuna Abigail, love her. Let me say kuna Maua Sama, she's very good. Sarafina. Okay, nani mwingine? I think hao ndo nawajua. Hao ndo nawajua.
Okay. Okay, Zuchu na Nandy ushai kufanya mahusiano tayari au bado ndo unaanza?
It's a secret.
Oh, okay.
Okay.
Sitaki kuambia mengi.
Lakini tukisema uanze na yeyote kati ya wale, unaweza ukafikiri kwamba can you start with Zuchu ama unaanza na Nandy?
Unaanza na
Whom do you think kwamba huyu ndo inabidi awe wa kwanza in my project?
I think Zuchu. I feel like naweza tukatoa kitu kikali sana.
Why?
Yeah.
Okay, chemistry nzuri itakuwa eh?
Yani kitu kikali sana.
Sawa.
Kwa mwambieni.
Nahisi ni mara ya kwanza kukutana na watu ambao kwenye hizi media labda wangetamani kuisikia ladha ya Sofia Secret, right?
Yeah, of course.
Yeah.
Ama unataka kuiacha secret now.
Kidogo tupe kionjo cha wimbo wako.
Niwape kionjo.
Yeah.
Okay. Unanipeti, unanipeti fire. Unanisakata, unaimiliki kaya. Unanichimbua mpaka ini, unanipindisha nyuzi 90, juu ya dirisha kabatini, na unanigaragaza sakafuni baby. Tena unanipelekesha mpaka sioni popote, nipo nyaka nyaka.
Oh, wow.
Wait, wait.
It's okay, it's okay.
Una chochote cha kumalizana na Watanzania, kuambia chochote wa Tanzania?
Well guys, my name is Sofia Secret. Ningependa mnisupport. Mimi ni mwanamuziki wenu mpya na ninakuja na nguvu nyingine, kasi nyingine, ladha nyingine, more mashamsham mengi, maswala kama yote, kizazi kipya. Kwa naomba mnisupport kwa sababu bila nyie siwezi kufika napotaka kwenda.
Sawa, mashamsham ni nini?
Mashamsham mengi.
Ni nini?
Mashamsham. Mashamsham si oh my God.
Okay.
Sawa.
Madude dude fulani. Hebu fikiria, najua lakini sijui nikueleweshe.
Madude fulani.
Okay.
Sawa, nilitaka kumaliza na jambo moja di Mike. Tumalize na jambo moja kidogo. Kile unachokiimba unajua maana yake?
Hapo nitaongopea kweli. Kuna maneno nilibidi niulize kama kaya, nikaelewesha sijui watu wakikaa kwenye duara, mbaba sijui Masai.
Duara. Wamekwambia duara?
Nia wanakuwa wanakaa, yani mimi unajua ni muda nyimbo imeimbwa.
Society.
Nani huyo mkalimani ni nani kwani?
Lakini nakuwa nauliza. Onja.
Yaani onja nakwambia kuna kaduara fulani watu wanakaa.
Mbaba sijui kama vile Wamasai wanavyo. I don't know, it's 2 years ago tumeimba nyimbo. Kwa hiyo vimenitoka.
Aya, kaya ni kaduara fulani.
Milele, because it was one of your songs.
Kwa ngoja, sisi tumekaa kwenye duara hapa. Ni kaya?
No, ni kama mbaba sijui na mwenye familia, something like that.
Oh yeah.
Right?
Milele, do you know the meaning of Milele?
Forever.
Okay.
Forever, right?
Hivyo rahisi. Kuna yale maneno ambayo wanaandika sijui wanahitaji kufunga funga. Hivyo kweli nawaongopea sijui.
Okay. Sasa ndo kile ambacho umekiimba kwenye wimbo wako wa Milele.
Unaelewa yote.
Naelewa, yeah.
Yani you knew everything that you wrote, written in the song.
Of course, nitakupenda milele hata wewe.
Hongera, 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 hongera sana.
Oh yeah, utanipenda milele.
Ukipeleka interview yangu vizuri nitakupenda milele.
Sawa Sofia, tunafurahi sana kukutana na wewe dada yetu, nahisi
Anyway, thank you so much for your time.
Na mimi pia asante sana.
support ipo kwa Tanzania, tutakusupport.
Sana naombeni.
Nyimbo ishatoka au unatoka lini?
Nyimbo ishatoka na video natoka Monday.
Unapatikana vipi wewe mitandaoni na YouTube?
Kuna mitandao Instagram Sofia Secret underscore, TikTok Sofia Secret double T, Snapchat Sofia Secret kama ilivyo, and YouTube Sofia Secret na Spotify, Boomplay, Audiomack, kote huko.
Okay.